Hello, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Nina jambo ambalo nataka nikushirikishe, ni jambo la msingi sana. Kwanza kabisa unapaswa kufahamu maisha ya wokovu ni maisha ya kila mtu. Ni maisha ya kila mtu. Aidha unapenda kusikia au hupendi kusikia. Ukisoma Biblia yako kitabu kile cha Marko sura ile ya 4, anazungumza kwa habari ya watu ambao wana masikio lakini hawasikii, na anazungumza pia kwa watu ambao wana mioyo yao lakini mioyo yao haiko tayari kupokea yale ambayo Bwana anasema kupitia neno lake. Sasa nitazungumza kwa engo hii kutokea kwenye kitabu cha Luka 11 mstari wa 29. Ni kwa habari ya kizazi hiki ambacho tulichonacho sasa. Watu wamekuwa ni wagumu, watu wanahubiriwa habari ya Bwana Yesu, wanahubiriwa habari njema za Injili, lakini wamekuwa ni wagumu kusikia kiasi kwamba wamefanya hata mioyo yao migumu. Na neno la Mungu linasema kwamba usifanye moyo wako kuwa mgumu. Sasa nitakusomea alafu nitatoa ufafanuzi ili kama ulikuwa katika kundi mojawapo ya haya mawili kwamba una masikio na unasikia lakini hutaki kupokea taarifa hizo, kugeuza moyo wako ambao ni mgumu, kuanzia leo ubadilike na uokoke. Kitabu cha Luka 11:29 anasema hivi: na makutano alipokuwa akimkusanyikia alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Sasa anapozungumza kwa habari ya ishara maana yake nini? Tuna watu ambao ni wagonjwa, tuna watu ambao wana matatizo, wamejaa nyumbani huko. Kazi yao ni moja, kwamba wanaposikia miujiza mahali fulani, wanaposikia miujiza kwenye mikutano ya Injili, wao kazi yao ni kwenda kwenye mikutano ya Injili ili wapate tu miujiza. Wakisha kupona wanasema narudi nyumbani, siendelee na imani. Yaani naweza nikatolea mfano kwamba kuna mtu ambaye alikuja kanisani ni mgonjwa, baada ya kupona anasema ninarudi kwenye dini yangu. Baada ya kupona anasema ninarudi kwenye kanisa langu ambalo nilikuwa nasali mwanzo. Baada ya kupona anasema nimeshapona, basi inatosha, mimi nikuja tu kutaka kupona. Sasa watu kama hawa ndio ambao wanataka ishara halafu hawataki. Na neno la Mungu liko strict. Anaposema watapata ishara ya Yona. Ishara ya Yona ni nini? Ishara ya Yona ni hii. Wakati Yona ameagizwa Ninawi na Bwana Mungu, alikwenda mahali ambako hakukuwa siko. Yaani alikwenda mahali ambako hakutakiwa kwenda, akataka kukimbia. Lakini kwa sababu wito wa Bwana ulikuwa umemuita na alipaswa kwenda kuhubiria watu waokoke, waache maovu, alikwenda na amekaa kwenye tumbo la nyangumi, kwenye samaki yule kwa muda wa siku tatu. Siku ya nne akatapikwa ufukweni, na kutokea hapo Yona alikwenda. Sasa ishara gani anayozungumzia kwa habari ya Yona? Yona alitoa ishara moja tu ya kuhubiri Injili mji mzima wa Ninawi. Angalia mwitiko wake jinsi ulivyokuwa. Watu walifunga kuanzia wanyama, mtoto mdogo, hata wazee, siku tatu akiwa amejivika magunia na majivu. Hiyo ndo ishara ambayo anaizungumzia, inapaswa kudhihirika hata sasa. Ndio maana maandiko yanasema kwamba nyakati za mwisho injili itahubiriwa sana, itahubiriwa sana. Sasa unapohubiriwa sana injili hii, jiangalie uko katika nafasi gani? Manake hukumu itakuja, itakukuta huko katika kundi la watu ambao bado wana masikio lakini hawasikii, bado wana mioyo hawataki kuigeuza mioyo yao hiyo migumu na kupokea habari njema za Bwana Yesu. Mstari wa 30 anasema hivi: maana kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Ninawi, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu kwa kizazi hiki. Sasa wakati huu tunamdhihirisha Mungu kupitia mwanae Yesu Kristo ambaye ni wokovu wa wanadamu wote. Kitabu kile cha Yohana 3:16 anasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie, kila mtu, sio dini fulani au watu fulani, Wasukuma sijui, Wanyamwezi, no, kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa jiangalie uko katika kundi gani? Wakati huu mwana wa Adamu anahubiriwa kwa kila mtu. Na isitoshe hizi ni habari njema. Sasa unapoendelea kubaki huko, unajitafutia kifo, unatafuta matatizo. Ni afadhali ukajiunga kwenye familia ya wokovu. Chukua hatua, chukua hatua. Hii ni sauti ya maonyo kabisa. Wakati watu wanahubiri injili sana, Kristo anahubiriwa sana. Kokote unaposikia habari hizi, geuza moyo wako, geuza masikio yako, umfuate Bwana Yesu na uokoke. Unapaswa kuokoka. Haya, mstari unaofuata anasema kwamba Malkia wa Kusini ataondoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa hatia, kwa sababu yeye alikuja kutoka ncha za dunia aisikie hekima ya Sulemani, na hapo pana mkuu kuliko Sulemani. Kwa mstari huu maana yake nini? Biblia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 28 anasema hivi, hakuna Myunani wala Myahudi, Kristo ni hekima ya Mungu na nguvu za Mungu. Sasa huyu Kristo ambaye tulionaye sasa hivi, ambaye anaishi ndani yetu, Na huyu ukimkubali atakaa ndani yako. Huyu ndo ana hekima kuliko hata hekima ya Sulemani. Angalia huu mfano wa Malkia wa Sheba ambaye alitoka mbali mbali. Kitabu cha Isaya sura ile ya pili mstari wa pili anasema kwamba siku za mwisho watu watakuwa wakiendea mlima Sayuni makundi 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 makundi. Maanake watakuwa wamejaa wingi, wako wengi wakiendea mlima Sayuni kutoka sehemu mbalimbali. Sasa wako watu ambao unampigia simu asubuhi, unamwambia njoo ibadani, anasema leo nimetembelewa na wageni. Unamwambia njoo kanisani, anasema mimi naishi mbali, siwezi kuja huko. Sikiliza, kuna watu walilipa gharama ya kwenda kumsikiliza Sulemani, huyu malkia wa Sheba. Sasa anasema hivi, siku ya mwisho huyu malkia atasimama kuhukumu, ambaye alitoka mbali kuja kusikiliza hekima ya Sulemani, walao apate hekima, apate maarifa. Nasikiliza, uokovu wa mtu yeyote unaweza ukapatikana kwa njia ya Bwana Yesu, lakini kuna njia ya maarifa pia ambayo ni hekima. Sasa kuna hekima ambayo kwa sasa hakuna mahali ambako itapatikana isipokuwa kanisani. Kuna wakati ambao hekima itatafutwa haitapatikana kwingine kokote isipokuwa kanisani. Unapofanya moyo wako kuwa mgumu, tunakusubiria wakati wako. Kuna magonjwa ambayo sasa hivi hayatibiki. Kuna magonjwa ambayo hospitali zote duniani hayatibiki na yanatibika kanisani. Sasa endelea kufanya moyo wako kuwa mgumu. Siku ya mwisho malkia atasimama kuhukumu, kwa sababu umekuwa na moyo mgumu, hutaki kuja kanisani. Visingizio vimekuwa vingi. Oh, mimi ninaishi mbali. Mimi oh, nafanya kitu gani? Sikiliza, usije ukaanza kujitetea kwa sababu zako ambazo ni za kijinga, za kipumbavu. Fungua moyo wako na fungua akili zako, usikilize kwa makini, na unapaswa kufanya hivyo. Ninapomaliza nitakuongoza sala ya toba, uokoke. Sawa sawa, uokoke, uache njia ambazo sio sawa, ili usije ukapokea hukumu. Maana yake huyu mwanamke yuko mbinguni, maana yake atakuja kukuhukumu hata wewe. Na ndio maana kuna mahali kwingine pia amesema kwamba kuna watu ambao watahukumiwa na watu. Sasa mmoja kati ya watu ambao watahukumu watu ndio huyu, atakuhukumu wewe siku ya mwisho. Mstari ule wa 32 anasema kwamba watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hiki, nao wataihukumu kuwa hatia, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa hapana mkubwa kuliko Yona. Sikiliza, Yona alikuwa ni mtumishi wa Mungu kama sisi. Unakumbuka ile habari ya tajiri na maskini eh? Kwenye Luka 16 mstari wa 19 mpaka 30. Anazungumza kwa habari ya yule tajiri ambaye alikuwa anafanya anasa. Sasa kuna watu ambao wanafanya anasa hata sasa hawataki kutubu. Yaani ni sawa na watu ambao wa Ninawi. Lakini watu wa Ninawi walivyoambiwa acheni maovu yenu. Watu wanahubiriwa acha kuangalia pornography, acha kufanya zinaa, acha kufanya dhambi ambazo zitaangamiza maisha yako, lakini hawasikii, hawaelewi. Na unakuta sasa kwa sababu hiyo wanaendelea kuteseka na mateso mengi. Sikiliza, Yesu ni Mwokozi. Kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 21 anasema kwamba naye atazaa mwana, jina lake utamwita Yesu, ndiye atakayeokoa wanadamu na dhambi zao. Hakuna mwanadamu ambaye ndani yake ana uwezo wa kuokoa kutoka kwenye dhambi. Hakuna mwanadamu ambaye ndani yake ana uwezo wa kujiokoa kutoka kwenye dhambi. Ndio maana anasema njoni nyinyi nyote, njoni nyinyi nyote, njoni nyinyi nyote. Ni Mathayo 8:28. Njoni nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, naye atapumzisha. Anasema kwamba ni langu ni nyepesi na mzigo wangu ni langu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo ukija na mizigo yako ya dhambi utatoka kwenye dhambi na utaokoka. Sasa usije ukahukumiwa na Malkia wa Sheba, usije ukahukumiwa na Bwana Yesu, usije ukahukumiwa pia na watu wa Ninawi ambao wako mbinguni, wao walitubu wakasamehewa dhambi zao. Yesu akusaidie. Mahali kokote ulipo, weka mkono wako kifuani, nifuatishe maneno mazuri yafuatayo. Sema, "E Bwana Yesu, nimesikia injili yako, nimesikia neno lako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu nilizokosea kwa kujua na kwa kutokujua. Liondoe jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Amen. Mungu akubariki.